Vyombo vya hekalu akavichukua kule, alivichukua Yerusalemu, anavibeba pale Babeli. Siku walikuwa na sherehe yao, anaviingiza kwenye sherehe, wanaanza vitumia. Mungu akakasirika, Mungu alikasirika, aliona tu maandishi, mkono wa Mungu unaandika kwenye kibambazi, mene mene tekeli na peresi. E mfalme, e mfalme, wewe umepimwa, umeonekana kwamba umepunguka na ufalme wako umegawanyika, umepewa Wamedi na Wajemi. Mfalme tu kuona yale maandishi na kusikia sauti ya Mungu. Mungu frere anaweza kukuregeza pale. Amen. Unasemaka we njoo ngambe, we njoo kwa kina boga ya Mungu. Mungu hajakugusa hapo likucha. Tahadhari kisha hukumu. Mfalme alilegea frere, alilegea, yewe akaregea, akaenda mpaka chini. Ile manguvu yote mnajuaka mfalme anakuwaka nayo yo. Fanya angalisho ndugu na dada, usicheze na Mungu. Mungu asiakiwe, Mungu hawachezaki naye. Usicheze na watu ya Mungu na usicheze na vitu ya Mungu. Hivi vitu, hii pendo hii kayamba, hapana kuichezea. Ukiona ni chombo ya Mungu ifanye vizuri na Mungu atakuheshimu. Hii kayamba hii hiyo kayamba hii. Kengele hii nilionaka ange kengele hii musiwe mnaziwekaweka hadi mjini mumavumbi ovyo. Hizo kengele zinawekwa wakfu mbele yazo kufanya kazi. Hakuna chombo kinaingia patakatifu hivi kufanya huduma bila kuombewa.